Yatapita, yataisha, ni swala la muda tu. Ni swala la muda tu. Yeah.
Mwingine akiapa anashika jicho, anainua jicho, nakwambia. Mwingine anapoapa ana nini? Mchanga, anachota. Mwaka huu akimaliza huyu, mimi sio mjukuu wa fulani. Asema yule babu aliyofariki afufuke, au niwe sio mimi. Anaapa, anakata na shingo kabisa, mama yangu afie mlangoni. Yaani jambo lisipompata huyu jamaa huyu. Waangalie mwenzako ambie kuna walio hapa. Walio hapa hadharani na walio hapa kwa siri. Wameapa juu ya nani? Wameapa cha yako. Ila wote walio hapa waliokata shingo, shingo zao zitakatika kabisa. Kama walivyokata zitakatika, wewe utaendelea kudunda kwa jina la Yesu. Kama walivyokula mchanga, kama ishara mchanga utakumeza, mchanga utakumeza wewe, utawameza wao wenyewe kwa jina la Yesu. Kama walivyofunua jicho kwamba tutaona, wataona, ila hawataona mabaya walionuia, wataona mema ambayo Bwana ameyapanga juu ya wewe. Nasema yale walioapa hayatatokea, nasema yatatokea juu ya maisha yako. Yule aliyeapa juu ya ndoa yako, aliyeapa juu ya afya, aliyeapa juu ya uzao, leo tunabadilisha viapo vyao katika jina la Yesu. Sema amina. Hebu sema kila kiapo cha kichawi walichoapa juu ya maisha yangu, kuanzia leo, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu ninabadilisha kiapo hicho, ninakigeuza kiwageukie wenyewe, kiwapate wenyewe, kiwarudie wenyewe, kiwapate wenyewe. Mimi hakitanipata, hakitaingia ndani ya familia, hakitaingia ndani ya uzao, hakitaingia ndani ya biashara, hakitaingia kwa wanangu, hakitaingia kwenye kazi ya mikono, hakitaingia mara panaponihusu. Kila kiapo chao leo nabomoa kwa jina la Yesu. Ninavuka kiapo hicho, ninashinda. Waliyeapa mabaya nipate ndani ya mwaka huu, waliyeapa laana inipate ndani ya mwaka huu, waliyeapa kufilisika, waliyeapa kuharibikiwa, wanasema mahali hapa wameanzisha wengi na wameshindwa, wewe hautafanikiwa. Nasema wewe utafanikiwa mbele ya macho yao. Wataona kwa macho yao, watatazama kwa macho yao, wataona Mungu uliye naye ambaye hazuiliki. Wakaiulize bahari ya Shamu, tulipita ikiwa imegawanyika, tukapita kama mahali pakavu. Wakamuulize Goliati namna tulivyomshinda na tukapita, hata na wao tunawashinda kwa jina la Yesu. Ninatangaza kila bahari iliyo mbele yako, penya na uishinde. Ninatangaza kila wakati mgumu, jangwa, leo tunashinda na tunapita. Hakuna cha kukuzuia wewe kupenya. Penya kwa jina la Yesu. Wanga watakuzuia. Maandiko yanasema hakuna uchawi juu ya Yakobo, wala uganga juu ya Israeli. Nasema juu yako hautafanikiwa, uganga hautafanikiwa. Wewe lazima penya kwa jina la Yesu. Anaelewa sema na penya kwa jina la Yesu. Sema kila uganga, sema kila uchawi, sema kila majini, kila ndumba, kila ushirikina hautanipata kwa jina. Anayeamini uko wapi? Sema amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Chapie Bwana Yesu makofi na kigelegele. Wamejifunga kwa kiapo kwamba hawatakula. Hebu sema hawatakula. Ehe, kumbe wanga na wenyewe wanafanya nini? Wanafunga. Sema wanafunga. Wewe usikaone kabibi kana mdomo umepauka kweli, kanakwambia na jambo langu, na jambo langu, nasubiria jambo langu litimie. Kamechoka mpaka akaweze kutembea vizuri. Kaambie funga sana, ila jambo lako halitatokea kwenye maisha yangu. Kweli wanafunga, ila jambo lao halitatokea kwako, maana Mungu amekataa lile jambo alilopanga. Mungu amekataa kwa jina la Yesu. Hebu sema Bwana amekataa, mipango yao haitakamilika kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwangalie mtu mwambie, sio kila afungae anafunga kwa wema. Kuna wanaofunga wananuia uchawi, ila wanafunga hatuli, wana mifungo yao, watafunga sana.
Sisi tunasonga mbele kwa jina la Yesu. Nasema songa mbele kwa jina la Yesu. Aha, kwamba hawatakula wala hawata, yani hawali wala hawanywi hata kuna mwenye Biblia? Hawatakula wala hawatakunywa hata wafanye nini? Paulo akifa ameuawa na nani? Wachawi. Kwa sababu anasema hata wamuue nani? Paulo. Sio Mungu amepanga Paulo afe, ila wachawi wamejifunga kwa kiapo, wanatamani waone jeneza la Paulo linashushwa kwenye gari. Nasema wewe hautakufa, hawataliona jeneza lako, watayaona majeneza yao wakiwa ndani ya makaburi yao. Wewe utadunda salama kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema kwa jina la Yesu, mimi hapa, ongea kutoka ndani, mimi hapa sitakufa kifo cha wachawi, kifo cha waganga, kifo cha washirikina. Nimekataa kabisa. Yuko wapi aliyekataa punga namna hii? Yuko wapi aliyekataa punga namna hii? Yuko wapi aliyekataa? Wewe haufi kifo cha wachawi kabisa. Paulo angekufa mtumishi wa Bwana, lakini huku nyuma kuna njemba za mibaba, kuna njemba za mimama, kuna njemba za wanga. Wamejiapia kwa kiapo, wanatamani wa jeneza la Paulo, wanatamani waone maiti ya Paulo. Nasema wataiona maiti yako wewe mwanangu wa jina la Yesu. Hata kama majira yako yamewadia, Mungu atafanya jambo ili wao wapate aibu. Ataongeza miaka yako ya kuishi ili wasije wakajidai wakasema mimi nilimloga fulani, nikamloga na nikamweza. Ndio maana hapa kwenye madhabahu ya Bwana, mwana bonde la uponyaji, hautakufa kifo cha kutengenezwa. Sinasema kwenye madhabahu, si huwa nasema na inatokea. Na hapa tena leo mbele za Bwana, na hapa kabisa hata fariki mtu yoyote humo kwa kifo cha kutengenezwa. Atakayefariki ni mtu ambaye umri wake umeenda na Bwana amesaini kwamba sasa mwanangu unaweza kupumzika, maana umeyaona yote niliyokuamuru. Ila nje hapo hafi mtu. Eti ufe waende wakakutumikisha kwenye mashamba ya mpunga. Atumikishwe nani kwenye mpunga? Hiyo imekataliwa. Atumikishwe nani kwenye vilinge vyao? Hiyo imekataliwa. Atumikishwe nani kwenye mashamba? Hiyo imekataliwa. Tumekataa leo kwa jina la Yesu. Hata kama wamefunga na wameapa, hakuna wakufa kwa jina la Yesu. Ninalilinda bonde la uponyaji kwa nguvu za Jehova ambazo wameziachilia ndani yangu, na mimi naachilia ulinzi juu ya wewe. Wale maadui wanaopanga mabaya hawatakuona wewe, watamuona Bwana akiwa analinda maisha yako. Hilo neno naliachilia leo ndani ya bonde la uponyaji. Hakuna mwanga wala mchawi atakayefanikiwa jambo lake juu yako kwa jina la Yesu. Sema amina. Mwangalie mwenzako, mwambie na garantia ya kuishi. Mwambie kweli wamepanga nife. Mwangalie mwenzako, mwambie wananichukia sana, wanatamani hata nifariki leo. Nikifariki watafanya shughuli, watapeana na kanga, ila hapa hapeani kanga mtu hapa. Kanga wapeani watu, mashuka wapeani hapa. Mimi nimekataa kabisa. Ambaye wamepanga wapeane kwa sababu yangu, mimi nimegoma kabisa. Maana ndani ya kinywa changu kuna mauti na uzima. Nimekataa mauti, leo nimekubali uzima. Hebu kubali uzima kwa jina la Yesu. Kubali uzima juu ya afya, kubali uzima juu ya ndoa yako, kubali uzima juu ya kazi ya mikono yako. Hebu sema sitakufa bali nita. Kwa nini Mungu analazimisha niseme hayo? Kuna jambo wamepanga juu yako halitatokea kwa jina la Yesu. Ni kweli wamepanga ila halitatokea kwa jina la Yesu. Ni kweli wamejiandaa halitatokea kwa jina la Yesu. Mipango yao yote leo tunaiumbisha, leo tunaigeuza, leo tunachana vipande vipande. Maana makutano makubwa wamo katika bonde la ukata maneno, maana saa ya Bwana ipo karibu. Leo tunafyeka maneno yao, maneno ya laana fyeka, ya balaa fyeka, ya mikosi fyeka, ya umaskini fyeka, ya ukataliwa fyeka, haitawezekana. Sema amina. Mwangalie mwenzako, ambie ndani ya kinywa changu nina maupako ya kusema mtu afe au asife, ila leo kwangu Kifo hakipo. Mwambie tena kifo hakipo. Ongea kwa uimara ndani ya kinywa chako, kifo hakipo. Wanaopanga ufe hautakufa. Nasema ajali wanaoiandaa itawapata wenyewe. Kila wanachoandaa kitawageukia wenyewe. Wataona wenyewe kwa macho yao. Wewe ukiwa unapita katikati yao kwa jina la Yesu. Sema amina. Chapa Bwana Yesu makofi mazuri. Gonga na jirani yako mwambie wakufa hayupo, wakuharibikiwa hayupo, walaana hayupo. Kweli wameapa, ila nawaonea huruma, maana wameapa vibaya kwamba hawatakula wala hawatakunywa mpaka waone na chechemea. Watafunga sana, wakuchechemea hapa hayupo. Hivi kuna mtu ananielewa? Kuna mtu unanielewa? Na kwa taarifa yako, wamefunga sana, hawajawahi kufanikiwa. Hata sasa hawatafanikiwa. Sema amina. Sema amina. Sema pole yao, wana njaa na kiu. Wakitaka kiu, nenda kawape maji, maji ya upako sasa. Mwambie pole, umefunga sana, ila unaolifungia nikupe na maji haya sasa, ili mfungo wako uwe wa muda mrefu. Alafu unaambia katika jina la Yesu nanuia maji haya nageuza kwa damu ya Yesu Kristo, yaingie ndani ya mtu, yamtie nguvu, aishi miaka mingi, aone kile alichokikusudia hakitatimia kwenye macho yake, aone mpango wa Bwana juu ya maisha yangu. Naambia kunywa, anywi. Anywi, nakwambia. Ataanza kuuliza, oh, hiyo maji damu. Mwambie kunywa, uendelee kuishi, unywe. Vitaumana kwa jina la Yesu. Nasema yote mwenye mpango mbaya juu ya wewe vitaumana kwa jina la Yesu. Mpango mbaya juu ya kanisa vitaumana kwa jina la Yesu. Mwenye mpango mbaya juu ya ndoa yako vitaumana kwa jina la Yesu. Kila mipango yao haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema napiga viapo vyote vya kichawi walivyoapa, maneno yote walioapa leo napiga kwa jina la Yesu. Kumbe sema kuna watu wanakufa vifo vya watu. Kwa sababu unaona hizi njemba zinasema hawatakula hawatakunywa mpaka wakale chakula cha msibani. Cha msibani. Cha msibani. Wanasubiria cha msibani wakale. Kwa nini? Kwa sababu wanasema tutakula cha msibani ndio kitamu sana. Tulifunga kwa ajili yake na amefariki, tunasubiri chakula cha msibani. Hawatakula chakula cha msibani kwako, watakula chakula cha msibani kwao wenyewe kwenye familia yao kwa jina la Yesu. Leo nabeba matanga yao na yageuza kwao wenyewe kwa jina la Yesu. Ile mipango walionayo itawageukia wao wenyewe kwa jina la Yesu. Anaelewa sema nageuza kwa jina la Yesu. Haleluya. Hata wamuue nani? Waliua wengi, ila Paulo hafi. Sungepiga makofi mazuri. Inawezekana kwa staili hizo waliua wengi, ila wewe, inawezekana kwa staili hizo wameua, ila Pastor Eze, inawezekana wameua wengi kwa staili hizo, ila bonde la uponyaji tunasonga mbele kwa jina la Yesu. Nasema kila mwana bonde la uponyaji staili yao haitafanikiwa juu ya wewe. Sungepiga makofi mazuri kwa Yesu kama sio miongoni mwao. Haleluya. Mwambie mwenzako, sifi mimi, siharibikiwi mimi, sipatwi na mabaya mimi kama walivyo hapa, ila Bwana atanitetea kwa jina la Yesu. Nani ana imani? Nani anaamini hayo? Chapie Bwana Yesu makofi mazuri. Mwangalie mwenzako, mwambie kuna watu wamefunga, hawali, hawanywi, maskini. Wanawaza unaingia lini kwa jeneza. Haleluya. Jamani, dunia hii ina maajabu. Yaani kuna mambo wale wanaokufa wangekuaga wanakuja kukusimulia. Wangekwambia, Mzee Mazengo alinipania jambo, anafurahi mimi nife.